Kuna namna tu these days ukiamua kwamba swala la uchawa au huo unazungumza sana, kuna namna kama ukiliweka sawa unaweza ukatoboa, kwa sababu tumeona kwa watu kama Baba Levo, Mwijaku, kuna namna ambayo wamefanya wamefanikiwa. And this time around bana, tulipata nafasi ya kuongea na Dotto Magari. Mimi nasema kuna namna ambayo ukiingia kwenye social media usikutane clip ya Dotto Magari. Anajiita kijana wa mama Kizimkazi. Unaona the way vile anavyofanya. And this time around bana, tumekuwa tukiona the way anavyotupiana maneno na Baba Levo pamoja na Mwijaku. Hao wote ni machawa Pro Max. Na this time around atatuambia Dotto Magari kwa nini anatupiana maneno yani na hao watu. Kwanza imekuwaje kuwaje? Huyu hapa Dotto Magari.
Kumbuka kwanza mimi ni influencer mfanyabiashara. Sio nikitembea milioni 5, milioni 10 zipo tu. Masaa 24. Kwa hiyo wale ndio maisha yao ya vita. Wale awali paka wamseme mtu. Mimi nikitembea milioni 20, milioni 10 ninazo. Hii ndio yani riziki mwanzo wa chuki, hii ndio inatoa roho. Kwa hiyo sasa mimi niko nao mbali kabisa wanifikii. Si unaona magari yangu yote chassis. Hiyo zote zao na sijai kujisifia, nazo tatu hizo. Sijai kujisifia. Hiyo moja milioni 26.
Sasa mimi usinitie kamba bwana wewe bwana.
Kwa nini kutia kamba nini? Bwana sasa unaniweza kimaisha.
Bwana vipi bwana, mimi nahisi sawa.
Tuangalie yako na yangu njoo. Tuangalie salio. Maisha yako tuangalie.
Unajua kuna raundi lazima uangalie watu wakutia kamba.
Tuangalie saa yako na yangu, usianze kelele njoo.
Kwa hii iko mimi showroom gani?
Tuangalie simu zote mbili.
Hii iko showroom gani?
Sijui showroom gani? Sijui uliza wewe.
Tajiri wako.
Tajiri yangu na mimi na tajiri. Mimi ndo tajiri Dotto Magari Forest.
Tuongee taratibu basi, mbona una panic?
Sijui kusoma wala kuandika. Si paniki.
Si relax tufanye interview.
Niache bwana mimi bosi bwana. Interview yako na njaa hiyo. Interview hata 500,000 una.
Hivi kwa nini nyinyi mnapenda kusifiwa? Yaani mkifanya interview mnataka msifiwe na nini?
Kwa sasa si boss lady. Sasa si boss lady.
Anataka kuvunja interview baada ya kuzungumza ukweli.
Nani? Una ukweli utaniambia ukweli gani wewe? Maisha yako yako hapa. Mkono wa mbele kwenye shati.
Sasa sikiliza.
Unaongea maisha yako, viatu vyako ulivyovaa kama mzee ujuani. Cheki fulana lako hilo. Wewe unaniweza mimi? Yaani wewe maisha yako kwenye isaa.
Sema Manara ulikuwa unakataa lakini ndio.
Sijakataa muda mambo ni mengi. Mimi nishavuka huko tena.
Sema bosi tajiri usimseme.
Wewe tajiri ni mseme wapi?
Tafuta namna mazuri anayoyafanya uyasifie.
Tajiri namkubali. Tajiri mimi mbona namkubali?
Yeye mwenyewe anakukubali.
Sema nyie vielele ndio mnatutoa kwenye reli. Tajiri mimi namkubali. Sasa tajiri kama ana kampuni kubwa nyie kakuajilini mnaacha shughuli zenu. Wewe ulikuwa mwizi tu, lakini umekuja Wasafi umeacha wizi. Sasa tajiri si anaweza.
Karibu sana.
Mimi nishakaribia na hujanikaribisha wewe kelele. Nilikaribishwa na watu wenye Wasafi yao. Angalia taxi. Njoo nikupe nani? Nina sweta, nikupe sweta moja njoo. Njoo. Sweta yako chafu hiyo njoo. Njoo chukue sweta huko. Una njaa sana. Unaona hii hapa ya mama Kizimkazi. Nampa mdogo wangu sweta, nimemkuta na Wasafi, sweta yake alovaa kama dalali wa ufuta. Nampa hii hapa mpya. Utajua wewe hii hapa mama Kizimkazi. 40 nakupa bure, vaa upendeze. Toa hiyo sweta chako kama dalali wa korosho. Akijulikani rangi yake nyeusi kichafu.
Sema sasa
Sawa, kuna taswira fulani hivi ukiweka kwenye upande wa social media, kuna namna sisi tuna expect kukuona the way unavyoishi nyumbani kwako. So kwa upande wa Dotto Magari bana, deals anapiga, kuna vitu vingine misha zinaendelea. Lakini kuna upande wa pili watu wanatamani kujua, mbona kama Dotto kuna deals unapiga na mambo mengine yanakaa yanaenda kiivo, lakini mbona kama sehemu ambayo unaishi haiendani na wewe Dotto, eh? Hebu tuambie.
kwa hapa mimi nimeamini wewe unajiweza. Kwa hiyo wanaosema ile nyumba hutaki kuhama, si ina uganga, umefanya namna gani?
Vaa mdogo wangu upendeze. Siwezi kuondoka ndo nyumba yangu ile.
Uchawi uko pale, unaenda vitu vimefukiwa pale, unazungumza navyo pale, mizimu na vitu vingine.
Siwezi kuondoka ndo nyumba yangu. Labda sema umechelewa, kuna watu washaika oda, ningekupa na laba hapa watu waone.
Tuzungumzie kuhusu nyumba ile.
Ngoja, unaweza ukavua hivyo nikupe hivi. Unaweza ukavua hivyo, unaweza ukavua nikupe hivi.
Hapana, nisikilize kwanza. Mbona unanitoa kwenye reli?
Unaweza ukavua tena, ngoja nikuchagulie hivi hapa.
Bwana, ile nyumba ya Kinondoni anayoishi Dotto inasemekana sio kwamba ana uwezo wa kuhama.
Unaweza ukavua hivyo. Vua hivyo nikupe, vua hivyo. Jamani, mwangalieni mwandishi. Mwangalie baba yake. Vua hivyo nikupe. Vua hivyo nikupe.
Sio kwamba ana uwezo wa kuhama na sio kwamba hana hela, hela anazo, lakini pale ndiko ambapo
Vua nimekupa hii, vua hii. Vua hii nikupe laba. Ile ndio nyumba yangu nikozaliwa, mimi nitakimbia kibanda changu umiza, una akili wewe. Wewe msikizeni Juma Lokole anakuongopeni. Yaani mimi nikimbie maneno ya wale watu wa miruzi.
kwamba pale umefukia vitu vyako, uchawi wako wote uko pale.
Pale ndo mji wangu. Ndo mji wangu.
Mjini kuwa na hela alafu ukakosa chawa inawezekana kama ukawa haujakamilika vizuri, unajua. Hivi unakuwaje una pesa alafu hauna chawa? Yaani haikai sawa. Ni namna kama mimi ni the way nina pesa zangu ndogo ndogo afu chawa wangu pale iko kijana mtanashati, the most handsome boy presenter hapa namzungumzia Mchaga OG. Najua baadaye ukienda kuiona kuna maneno tu utayasema, lakini sio case. Wewe ni chawa wangu na utaendelea kuwa chawa wangu. That's not the case. Story ni kwamba ukiingia kwenye upande wa social media tunajua sasa hivi couple ambayo inadunda mjini, couple ambayo sijui kama ni couple goal au si ni yekeje. Hapa namzungumzia Haji Manara pamoja na Zailisa. Ili penzi linaweza likakufanya kwamba boyfriend wako hakupendi au girlfriend wako hakupendi, kwa sababu zile picha ama sehemu wanaoenda unasema Mwana Haji kuna namna fulani hivi penzi hili liko tamtam na wana kitu chao this time around kwenye huu mwezi wa Januari, lakini kwa sababu tuko na Dotto Magari ambaye sasa ndo chawa wa Haji Manara, analizungumzia ili penzi jipya la Haji Manara pamoja na Zailisa.
Manara unamwezea sana.
Labda ndo tajiri alobakia duniani, msemaji kama semaji, Afrika nzima, dunia nzima. Yule ndo anaifanya dunia ichangamke. Kuna mtu kila siku anaoa mabinti wazuri zidi ya Manara. Sasa
Lakini vita yake ni kubwa, unaionaje?
vita gani kubwa?
Ya watu namna ambavyo wanamzonga zonga.
Nani amzonge bwana? Kwenye hela kusote kosi maneno. Huo ni Wasafi hapa watu wanapalilia kila leo. Na maana kuna riziki.
Tulia sasa.
Acha bwana, wanacheleshia muda bwana.
Hizi zinapatikana wapi?
Sijui, hizi ninazo mwenyewe nauza. Njoo. Hizi ninazo mwenyewe za mama Kizimkazi ninazo, njoo.
Tulia, unajibu kabla hujatafakari.
Njoo, hizi ninazo. Hizi ninazo.
Eti tulia.
Ninazo.
No, nataka nizione. Njoo kwanza tuzione.
Una hela kununua bwana.
Njoo kwanza tuzione.
Una hela kununua bwana.
Njoo tukusaidie tukupromote.
Una hela.
Wewe unauza hadi t-shirt.
Unipromote wapi? Wewe ndio mimi nakusaidia na kupromote.
Mambo.
Una akili wewe. Soya.
Eti watu wengine wanaona kama mmechanganyikiwa.
Mimi nishakuwa tajiri uniwezi. Wewe shukuru Mungu unanioje unapata contract, watu wanakuona.
Wanapata nini?
Unapata contact.
Content.
Content wewe. Mimi si tajiri kabisa, unaniweza mimi. Yaani kwanza wewe unafurahi kaka yako Dotto Magari kaja Wasafi, uamini. Ndio huyo alikuwa na maneno ya kifezuli. Yaani hujiamini.
Vita nyingi ila tutashinda. Ushanyanyasika huu mwaka mwendo kuvimba eh. Huu mwaka nanunua gari niwape lifti. Huu mwaka namaliza nyumba yangu Kibiti. Umwaka wa machozi kwa ex alonisaliti. Siku ya harusi yangu musimpe hata juisi yanikome.